Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya Kanisa la saa 11, tukiwa na furaha na tumaini kwamba mmekuwa mkibarikiwa siku zote na masomo ambayo tumekuwa tukirusha huko. Tunawakaribisha na wale ambao ndio leo wameanza kutufuatilia, tukiwa na imani kwamba kuna ambao wameanza kwa kuangalia somo hili. Kwa wale mlioanza kutuangalia leo na wale ambao pia mmekuwa mkiendelea, leo tuko somo namba 104 kipengele C. C manake inamaanisha kuna A na B zimepita. Somo namba 103 ilikuwa B, 102 ilikuwa A, likiwa na kichwa ngano na magugu. Tumekwisha kuona hapo nyuma kwamba ujumbe wa malaika watatu ndio umekuja kwa ajili ya kuseparate, kutenganisha wajumbe wa Mungu, malaika waliobeba wanaokeri ujumbe wa malaika watatu, wanayo kazi kubwa ya kutenganisha ngano na magugu. Na leo tutakwenda kumalizia somo letu, tutakuwa na kipengele C cha somo ngano na magugu. Mwenyekiti wenu ni mimi Joseph Erasto, na atakayetuletea maelezo, mafungu na mwendelezo wa somo letu kama ilivyo ada si mwingine bali ni Pastor Paul Tula. Tumkaribisha apate kutuletea kila alichotuandaa na pia apate kutukabidhi mbele za Mungu ili tupate kuendelea na masomo katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Karibu Dokta.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema tunapokuja kujifunza somo hili juu ya ngano na magugu. Tunaomba ukatufumbue macho yetu ili tukaweze kuona maajabu yatokayo katika sheria yako ambayo umekusudia tuyajue. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 104C, ngano na magugu. Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Mathayo 13:30 na 41.
Anasema, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi.
Naendelea na upembuzi yakinifu. Anasema kadri ambavyo kuna umuhimu wa ngano yote ya kweli ya Mungu kujitenga yenyewe kutoka katika shamba lao au kanisa, katika utii kwa ujumbe wa malaika watatu. Sasa tunakuja katika jambo lenyewe la kueleza ni akina nani wanaofanya kazi hii ya kutenga. Wengi wa walio wa kanisa sambamba pamoja na huduma nyingi zote za zinazojitegemea au ningesema taasisi zinazotegemeza kanisa na wachungaji wanarudia tena na tena Kwamba ni malaika ambao ndio tu wanaofanya kazi ya kutenga. Kwa hiyo usimruhusu mtu yeyote kujaribu kufanya kazi ya kutenga leo. Je, hii ni kweli? Wanasema acha ngano na
magugu vikue pamoja,
kwamba malaika ndio atakuja kufanya kazi hii,
na wala hawajui hata malaika ni nini.
Anasema Kristo anasema katika Mathayo 13:39 kwamba wavunaji ni malaika. Lakini ni malaika yupi maalum ambaye anahusika na kutenga ngano kutoka katika magugu? Malaika watatu. Lakini ni nani wanawakilisha malaika watatu? Haya, naomba unisomee hiyo nukuu ambayo inatoka kwenye Spirit of Prophecy kurasa 199 hadi 200.
Anasema, nalionyeshwa kwamba malaika watatu akitangaza amri za Mungu na imani ya Yesu huwakilisha watu ambao hupokea ujumbe huu na kuinua sauti zao za kuonya.
Usitegemee malaika eti atatoka mbinguni. Mimi ndio nachukua nafasi ya malaika. Kusema kweli, katika SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 978 hadi 79, Mungu anaeleza kwamba malaika wote watatu huwakilisha watu waaminifu wakikubali ujumbe huu na kuinua sauti zao katika kuonya. Unaweza ukaangalia pia katika Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 199 hadi 200. Oh, ndugu na dada, katika kipindi hiki cha wakati leo, sio malaika halisi wanaofanya kazi ya kutenga ngano kutoka katika makanisa yote yaliyopotoka ambayo yamekuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, ikiwa ni pamoja na kanisa la SDA. Lakini ni watu ambao wanafanya kazi hii ya kutenga kwa kukubali ujumbe na kuinua sauti zao wakitangaza kweli zote yakinifu za sasa zilizo wazi, kama anavyofanya hapa. Tumedanganywa kuamini kwamba tulitakiwa kukaa na kubaki katikati ya upotovu wote ndani ya kanisa na kusubiri malaika kutuchukua kutoka humo, wakati yote tuliyotakiwa kuyafanya ilikuwa ni kwa hiari kukubali na kutii ukweli na kutoka kwa hiari nje ya kanisa na kuunganisha sauti zetu kuita ngano nyingine ya thamani kutoka pia. Umesikia huko?
Naam.
Kwa hiyo katika kipindi hiki cha wakati leo, watu wa Mungu ni wavunaji.
Amina.
Anasema tu kwamba katika Review and Herald Volume 4 kurasa 165 safu ya 4, kusema kweli kila sehemu ya hatua ya mavuno kwa wakati huu inafanywa na watu ambao wananena kweli safi za Mungu. Anasema watu wa Mungu ni wavunaji au wale wanaovuna au kukata mashina katika shamba. Review and Herald Volume 3 kurasa 327 safu ya 3. Yohana 4:38 na Evangelism kurasa 443. Watu wa Mungu wanatenga ngano kutoka katika magugu. Kasome Evangelism kurasa 443. Watu wa Mungu wanafunga ngano katika miganda. Review and Herald Volume 3 kurasa 327 na safu ya 3 na Evangelism kurasa 443. Watu wa Mungu wanavuna au kukusanya ngano iliyofungwa au miganda kutoka shambani au kanisani. Unapoona nawaambia tokeni Babeli enyi watu wangu, maana yake wakisha toka huko ndio niko kwenye kazi ya uvunaji. Unaweza kuangalia katika Review and Herald Volume 3 kurasa 197 safu ya 3 na Review and Herald Volume 4 kurasa 165 safu ya 2. Watu wa Mungu ni vyombo vya kupulia. Yeremia 51 mstari wa 20. Watu wa Mungu ndio wapepetaji au watenganishaji. Review and Herald Volume 4 ukurasa 165 safu ya 2. Watu wa Mungu wako katika mkono wa Kristo, mundu wenye makali kwa ajili ya kuvunia. Review and Herald Volume 4 kurasa 20 safu ya kwanza anasema, hebu nisomee hiyo nukuu.
Anasema, kukiwa na ukweli mkuu tuliopata fursa ya kuupokea, tunatakiwa na chini ya nguvu za Roho Mtakatifu tungekuwa Tumekuwa mifereji hai ya nuru. Hatimaye tungeweza kukikaribia kiti cha rehema na kuona upinde wa ahadi, kupiga magoti tukiwa na mioyo iliyopondeka na kutafuta ufalme wa mbinguni kwa nguvu za kiroho ambazo zingeleta ujira wake zenyewe. Tungeuchukua kwa nguvu kama alivyofanya Yakobo.
Kama alivyofanya.
Kisha ujumbe wetu ungekuwa ujumbe wa nguvu ya Mungu kwa ajili ya wokovu. Maombi yetu yangekuwa yamejaa bidii, yamejaa hisia za uhitaji wetu mkuu, na tusingekataliwa. Ukweli ungeelezwa kwa maisha na tabia na kwa midomo iliyoguswa na kaa la moto kutoka katika madhabahu ya Mungu. Wakati uzoefu huu ni wetu, tutainuliwa kutoka katika ubinafsi wetu wa kimaskini rahisi ambao tumeukumbatia kwa mikono miwili. Tutamwaga kutoka katika mioyo yetu nguvu na kuweka kutu.
Nguvu ya kuweka.
Tutamwaga kutoka katika mioyo yetu nguvu ya kuweka kutu ya ubinafsi na tutajazwa na sifa na shukrani kwa Mungu. Tutamtukuza Mungu, Mungu wa neema yote, aliyemwinua Kristo, na atafunua nguvu yake kupitia kwetu, akitufanya miundu mikali katika shamba la mavuno.
Ehe.
Akitufanya miundu mikali katika shamba la mavuno.
Katika
Manake sisi ndio wavunaji.
sasa tunasema eti acha ngano na magugu vifanye nini?
Vikuwe pamoja.
Wewe unataka tubweteke mpaka tuje tuku na sisi ndio tuvune kwa ajili ya moto wa milele. Unasema watu wa Mungu leo ndio wanaofanya kazi ya kutenga ngano kutoka katika magugu kwa kuwasaidia wafanane maisha yao kama ya Kristo na kweli zake, na kwa kuinua sauti zao za maonyo na kutangaza ukweli unaopima. Watu wa Mungu ndio wanatakiwa kutenga na kuita ngano kutoka katika magugu ambayo iko katika ukamilifu na kutimia sawasawa na amri za ya wazi ya Kristo ya kutotenga magugu kutoka katika ngano, isipokuwa tu dhambi ya wazi ikitokea. Watu wa Mungu kwa kuweka wazi upotofu wote na kutoa wito wa kujitenga, hawatengi magugu kutoka katika ngano, lakini wanaita kutoka na kutenga ngano kutoka kwa wapotovu na magugu yaliyoasi. Sasa ni nini habari juu ya uongo kwamba Yesu hakujitenga kutoka katika kanisa? Je, alijitenga kutoka katika kanisa? Ndiyo. Tuangalie hiyo katika Review and Herald Volume 2 ukurasa wa 48 safu ya pili. Hebu nisomee hiyo nukuu kwamba Kristo alijitenga.
Nukuu inasema Kristo alikuwa Mprotestanti. Yaani mpaka hapo tayari imeshaleta maana tu. Kristo alikuwa Mprotestanti, alipinga dhidi ya ibada ya utaratibu rasmi ya taifa la Kiyahudi waliokataa shauri la Mungu dhidi yao. Aliwaambia kwamba walifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu na kwamba walikuwa wanajifanya na wanafiki kama makaburi yaliyopakwa chokaa.
Makaburi.
Walikuwa wazuri nje, lakini ndani walikuwa wamejaa unajisi na upotovu. Wana matengenezo wanaanzia tarehe ya nyuma kwa Kristo na mitume. Walitoka na
Kujitenga.
kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mifano na desturi. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo, waliikubali tu kama ilivyotolewa na Kristo na mitume.
Na mitume.
Na sisi hatujavumbua dini ya matengenezo, lakini tumeikubali kutoka kwa Kristo na mitume.
Haya, asante. Katika Desire of Ages ukurasa 232 anaeleza kwamba Yesu aliondoka kutoka Yerusalemu, kutoka kwa makuhani, hekalu, viongozi wa kidini, watu waliokuwa wamefundishwa katika sheria, na kugeukia tabaka jingine kutangaza ujumbe wake.
Naam.
Hata anaendelea kusema kwamba Yesu alikusanya wengi kwa kadri alivyoweza kusudi wapate kujifunza kweli zake na kisha kuzipeleka kwa wengine. Kama unataka shuhuda zingine ambapo alisema Kristo alijitenga kutoka katika kanisa lake, soma Acts of the Apostles Ukurasa wa 16. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 35. Desire of Ages, ukurasa wa 636. Spirit of Prophecy, volume 3, ukurasa wa 81. Review and Herald, volume 3, ukurasa 631, safu ya kwanza. Sasa ni nini habari ya swali linalohusu wapi unakokwenda kama ukijitenga kutoka katika kanisa la SDA? Si wanauliza hasa kama ukitoka huku utazikwa namna gani? Yaani wana maswali mengi kweli. Eti ukijitenga unaenda wapi?
Kama hapa nilipo, siko ndani ya SDA mimi.
Yaani nikishajitenga nasalia nyumbani. Kwani kanisa la kwanza walikuwa nasalia nyumbani?
Tuna mifano mengi sana ya waliosalia nyumbani.
Asema kwa nini uache mikono na kushika kwa Ibilisi kwenda katika mikono inayongoja ya Yesu? Yesu yuko pale nje, hayuko kule ndani ya SDA. Nenda pale nje ukukutane naye umshike mkono. Asema ungetoka katika sehemu ya kuweka utegemezi wako wote kwa mwanadamu na kuweka utegemezi wako wote juu ya Yesu. Asema ungetoka katika kufuata hivi ndivyo kanisa lisemavyo na mwanadamu hadi hivi ndivyo Bwana asemavyo au imeandikwa. Ungeacha giza yote na makosa na kuja katika nuru na ukweli. Hebu nisomee Isaya 28 mstari wa 9.
Isaya 28:9, maandiko matakatifu ya Biblia anasema, Mungu atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa? Yaani kwa lugha nyingine tungesema, au wale wanaokwenda mbali kutoka katika kupata mambo yao ya maarifa kutoka kwa mwanadamu mwingine na wanaweza kujifunza hayo kutoka kwa Mungu pekee. Hiyo unaweza kuiangalia kwenye Waebrania 5:13.
13.
Walioondolewa matitini au wale waliotengwa mbali kutoka katika kanisa mama, yaani haya makanisa ambayo tunawaambia tokeni,
Hasema kwa hiyo ni wale tu wanaofuata masharti haya mawili kwa kujifunza wenyewe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na wanaojitenga wenyewe kutoka katika kanisa, ndiyo Mungu ataweza kuwafundisha maarifa yake na mafundisho pia. Na maandiko yanasema kwamba dunia yote itajazwa na maarifa ya Bwana.
na Mungu ndiye atawafundisha.
Sio kufundishwa na wanadamu, bali ni kufundishwa na nani?
Na Bwana
Na Roho Mtakatifu. Anasema fanyeni matengenezo ya kanisa katika nyumba zenu wenyewe, kama anavyotuambia sisi katika Review and Herald Volume 4 kurasa 440 safu ya kwanza, na kama Waisraeli ilivyowabidi kufanya kwa hapo zamani. Hebu nisomee hiyo nukuu safi ambayo ilitokea kwa wana wa Israeli wakati walipokuwa wapi? Pale Shilo. Signs of the Times Volume 1 kurasa 264 safu ya 3. Inapatikana vile vile katika Seventh Day Adventist Bible Commentary, SDA Bible Commentary Volume 2 kurasa 1010 safu ya pili. Hebu nisomee hapo. Kama
anasema kama watu wa Israeli walivyoshuhudia njia potovu ya makuhani, walidhani ilikuwa salama zaidi kwa ajili ya familia zao kutokuja katika sehemu iliyotengwa ya ibada. Wengi waliondoka kutoka Shilo huku amani yao ikiwa imechafuliwa, hasira yao imeamshwa, mpaka mwishoni walipodhamiria kutoa kafara zao wenyewe, wakihitimisha kwamba hii ingekubalika kikamilifu tu kwa Mungu, sawa na kuhalalisha katika njia yoyote machukizo yaliyokuwa yakifanywa katika patakatifu.
Unaona, waliona kwamba sasa niende kwenye hili kanisa kufanya nini? Mtu anakaa kusema mke wangu mrembo, mke wangu mrembo.
Naam. Na akitoka hapa anapewa milioni 5, mchungaji nenda kale na familia.
Nimesoma degree. Sasa yaani unaona hii ina maana gani? Kwa hiyo ngoja nisalie nyumbani. Nasema ni namna gani leo tunahalalisha machukizo na dhambi? Katika Desire of Ages ukurasa 152 anasema kwa maneno yetu au matendo, ukimya wetu au uwepo wetu. Yaani wewe badala ya kukaa mbali na hao watu, unapofika pale na kuanza kujadili nao vilesoni lesoni, unahalalisha uovu wao. Ungeamua kukaa nyumbani, kutokuwepo kwako kungekuwa na maana kubwa zaidi. Anasema sasa ni habari gani juu ya uongo kwamba huwezi kujitenga kwa hiari kutoka katika kanisa potofu na lililoasi ambalo linafundisha makosa na madanganyifu kutoka katika mwenge wa kuzimu wa Shetani, kwa sababu unahitaji kukaa pale na kuonya watu ana kwa ana. Je, hii ni kweli?
Hasha, eti wengine wanasema inabidi nibaki hapo niwaonye. Utawaonya kweli?
Haiwezekaniki.
Anasema hebu tusome Review and Herald Volume 4 kurasa 42 safu ya kwanza, nisomee hiyo nukuu.
Anasema hata kama unaweza usihisi kuwa na uwezo wa kuongea neno kwa wale ambao wanafanya kazi katika kanuni za makosa, waache.
Waache.
Kujiondoa kwako na ukimya kunaweza kufanya makubwa zaidi ya maneno.
Ehe.
Nehemia alikataa kuchangamana pamoja na wale ambao hawakuwa wakweli kwa kanuni, na asingeruhusu watenda kazi wake
Kushirikiana pamoja nao.
kushirikiana pamoja nao.
Anasema Mungu hata anatueleza sisi katika Early Writings ukurasa 124 kwamba ni muhimu kuwa tumejitenga kimwili kutoka kwa wale ambao wanatetea makosa na kwamba si mdogo wala mkubwa anatakiwa kuhudhuria mikutano yao. Je, Dada White kwa dhahiri aliwaambia watu wetu kuwalinda watoto wao mbali kutoka katika makanisa yao wenyewe ya SDA ili kusudi wasije wakanajisiwa na mvuto? Barua ya 16F ya Mei 9, 1892 au manuscript release namba 995 ukurasa wa 5. Hebu nisomee hiyo nukuu, anasemaje kipindi hicho?
Anasema kuna tumaini dogo katika mwelekeo wetu. Narudia, kuna tumaini dogo katika mwelekeo wetu. Wachukue vijana wa kiume na kike na uwaweke mahali ambapo watakuwa wadogo kama inavyowezekana kwa kukutana pamoja na makanisa yetu. Kwamba daraja la chini la utauwa ambalo lipo siku hizi halitachachusha mtazamo wao wa kile ambacho humaanisha kuwa Mkristo.
Yaani unapeleka pale wanacheza gwaride la Pathfinder, gwaride la Papa na mengine vichekesho chekesho na maigizo. Kwa hiyo hao watu vijana unaopeleka pale wanazidi kunajisiwa. Kwa hiyo bora wasiende nyumbani, bora wasiende kanisani, ukae nao kwenye kanisa la nyumbani, uwasomee mafungu ambayo yatawasaidia. Anasema, je, Mungu ana ushauri kwetu kuhusiana lini tunaweza kwenda katika makosa na upotovu unaozagaa katika makanisa yote, kuonya watu na bado tulindwe kutoka katika mvuto wake wa kutisha? Ndiyo. Nisomee Early Writings kurasa 125.
Anasema Mungu hafurahishwi na sisi wakati tunapokwenda kusikiliza makosa bila kulazimishwa kwenda, kwani isipokuwa tu kama anatutuma sisi katika mikutano hiyo ambapo makosa yanaingizwa kwa watu kwa nguvu na uwezo wa utashi, hata tulinda sisi.
Ehe.
Malaika wanakomesha ulinzi wao juu yetu na tunaachwa katika kuzidiwa nguvu na adui, kufanywa giza na kudhoofishwa na yeye na nguvu za malaika wake waovu, na nuru inayotuzunguka huwa imenajisiwa kwa giza.
Asante. Mungu anatuambia sisi kwamba wakati tu ambao tunalindwa kutoka katika makosa na upotovu katika kanisa ni kama atatuongoza sisi ndani yake kuonya watu ana kwa ana. Lakini wakati Mungu hatuongozi sisi kuonya watu binafsi, basi taratibu zingine lazima zitumike kuonya na kuamsha, kama mikanda ya redio, barua, magazeti, vitabu, simu. Kama sasa hivi si niko hapa eh? Kwa njia nini? YouTube watu wanapokea ujumbe, sio angalau wanajua nini nachokisema.
Naam.
Hebu nisomee na hiyo nukuu nyingine katika Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 3.
Anasema utume
Iliyopewa
niliopewa ni kukabiliana nao, sio daima kwa kuwa pale kimwili, lakini kwa njia ya ujumbe ulioandikwa.
kabiliana nao. Ehe. Ehe, si unaona kitabu kama hiki kimeandikwa sawa?
Naam.
Sio lazima niweko pale na kiuza, na wengine wamekuja wakavinunua wakavipeleka huko. Kwa hiyo anapokisoma anakata shauri. Nisomee na nukuu nyingine katika manuscript namba 106 ya Novemba 20 ya mwaka 1905 au manuscript release namba 454 kurasa 23.
Anasema nimeelekezwa kusema kwamba tunalazimika kufanya kila tunaloweza kwa hawa ndugu waliodanganywa. Mawazo yao yanatakiwa kuwekwa huru kutoka katika madanganyifu ya adui, na kama tukishindwa kuwaokoa hawa ndugu wanaokosea, Tunatakiwa kutoka kati yao na kujitenga.
Haya,
Tunatakiwa kutoka kati yao na kufanya nini?
na kujitenga.
Na kujitenga.
Sasa baadhi wanafikiri kwa kuweka mbali kauli hizi za wazi na wanaamua kubaki wakisema kwamba hawatapotoshwa bila kujali kuna magugu mangapi yanaruhusiwa kuwa ndani ya kanisa. Je, hii ni kweli? Hasha! Kwa sababu hawatakupa nafasi ya kufundisha. Eti wanasema sisi hatujali hata kama nakataa Utatu Mtakatifu, ndio ukae tu kwenye nini? Ukae kanisani tu. Mimi waliniandikia barua mara ya kwanza, huruhusiwi kufundisha wala usichangie lesoni, eti wewe unakuja tu nakaa kwenye lesoni. Nikasema huu nao ni ubabe wa hali ya juu, huu ni Ukatoliki kweli kweli. Eti huruhusiwi kufundisha, huruhusiwi kutoa maoni, unatakiwa kuja kanisani tu, eti nitoe zaka.
Dogmatic theological.
Yaani mimi niwalishe nini? Yaani nikasema niwalishe nini? Mbweha ambaye baada ya kufundisha ukweli nakaa. Nikasema hapana, hili sio kanisa, futa ushirika. Niwaambieni ninyi mnaonisikiliza, usikae kudanganyika eti waambie futa ushirika, kwani kanisa wewe ni mama yangu eh?
Wapi?
Yaani kanisa ungeniambia Mungu hapo ndio ningesema kanisa si hili ni taasisi tu watu walianzisha kwa ajili ya shughuli zao.
Wapi?
Hebu naomba unisomee Testimonies for the Church Volume 8 kurasa 526.
Anasema hata magugu yana somo la kufundisha. Ni ya pando la shetani, na kama yakiachwa bila kuondolewa yataharibu ngano kwa ukuaji katika safu zake.
Ndio maana watu wakikosea hata huko kwenye matengenezo, fukuza hapo hapo, usisubiri eti eti tuache ngano na magugu. Hapo hapo bana, wewe umekosea, kaa pembeni.
Kaa pembeni, tuache tuendelee na safari.
Anasema sasa ni nini habari juu ya uongo kwamba Dada White kamwe hakuona kuwa watu wa Mungu watiifu wangetoa wito kwa kanisa la SDA kwa ajili ya ngano yote ya kweli na waaminifu kutoka na kujitenga kutoka kati yake? Je, aliona hili? Ndiyo. Hebu nisomee Testimonies for the Church Volume 5 kurasa wa 83.
Anasema hatuwezi kuwa nusu kwa Bwana na nusu wa ulimwengu.
Nusu wa Bwana.
Sisi sio watu wa Mungu isipokuwa tu tuko hivyo kamili. Kila uzito, kila dhambi inayotuzinga lazima iondolewe.
Ehe.
Walinzi wa Mungu hawatalia amani, amani, wakati Mungu hajasema amani. Sauti ya walinzi waaminifu itasikiwa, nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana.
Asante. Tokeni kwake nani? Neno moja linalofuata linasema kanisa. Kwa hiyo katika mwisho huu wa kipindi cha kufunga kuhudumu kwa Kristo kwa ajili yetu, watu wake ndio wanaofanya kazi ya tukio la kuvuna kwa kuinua sauti zao na kutoa kweli zinazojaribu wazi, safi na za moja kwa moja. Ni lini kipindi hiki cha kuhudumu kwa Kristo kwa mwisho kitaisha? Wakati wa kufungwa kwa rehema ya ulimwengu. Baada ya wakati huo wa mwisho, mavuno ya mwisho makuu na kukusanya ngano ya thamani kutoka katika magugu ulimwenguni yatakamilishwa kwa malaika halisi wa Mungu. Kristo hatimaye atakuja kukusanya watu wake kwenda nyumbani.
Amina.
Katika wakati huo ngano itakuwa imefanyizwa na nani? Nadhani itakuwa imefanyizwa na nani?
Hapa si mwingine bali bi harusi.
Hebu nisomee hiyo hapo.
Anasema ni kutoka katika Early Writings, ukurasa wa 15. Hii inapatikana pia katika Ufunuo 7:4. Inasema watakatifu walio hai 144,000 katika hesabu halisi.
Ehe. Halisi. Wao wanakuambia eti ni symbolic number, namba wakilishi.
Symbolic number.
Huo ni uongo. Haya, nyingine tena, miili mipya.
Uzushi. Miili mipya halisi ya watakatifu 144,000, 144,000 yani itafufuliwa kupitia tendo la kuzaliwa kiasili.
Ehe. Kiasi. Ehe.
Na katika miili hii mipya itazaliwa tabia binafsi, itazalisha tabia binafsi ya kila mmoja wa watu hawa ili kupimwa katika hukumu ya upelelezi halisi duniani, kipindi cha wakati wa kupimwa ambao umekuwa unaendelea tangu 1844.
Ehe. Itazalishwa. Ehe. Haya, soma na hiyo nyingine.
Baada ya tabia za 144,000 Kuwa zimethibitishwa bila kosa, wanapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu sawa tu na Yesu alivyoupokea miaka 2000 iliyopita, na wanarejeshwa kwenye hali yao ya zamani kama watu binafsi, wanafufuliwa.
Hii inaleta hasa njia zinazokubalika na za kivitendo za kutimiza ufufuo, kwani hapo wanakuja watu 144,000 kutoka katika vipindi tofauti vingi katika historia ya dunia na lugha nyingi tofauti, desturi na kabila, lakini bado wote kwa ukamilifu wamezoea mazingira, wananena kwa lugha ya kisasa, lakini pia wanaweza kuongea katika kabila yao ya zamani. Na makutano makubwa ya watu waliofufuliwa au wenye haki wa vizazi vyote. Yaani Ufunuo 7 mstari wa 9. Baada ya hao 144,000 kuna wengine tena. Sasa hawa wote ndio watafanya kazi ya nini? Ya kuvuna. Angalia Desire of Ages ukurasa 834 na 636 na Spirit of Prophecy volume 3 ukurasa wa 253. Hawa watakatifu 144,000 kama Ufunuo 14 inavyosema hawajanajisiwa na wanawake au makanisa. Kwa hiyo sio washiriki wa kanisa lolote potovu la kundi au jumuiya, lakini wameshikamana tu na ni washiriki wa Yerusalemu juu au Yerusalemu wa mbinguni, ambao ni mama yetu sisi sote. Angalia Galatia 4:26 na Waebrania 12:22 hadi 23, Zaburi 137 mstari wa 6 na Isaya 33:20 hadi 22. Kama hatujashikamana kwa na washiriki wa hili kanisa safi la juu au kanisa la saa 11 pamoja na Kristo kama mchungaji wetu tu, basi tumepotea.
Kweli.
Tunapoita watu tokeni huko, mwenda wapi? Salia nyumbani, salia kwenye mahandaki, salia kwenye choo. Ndio kanisa la nini? La mitume la Efeso. Hawakuwa na jengo. Ujumbe huu hauruhusu kutengeneza likanisa likubwa wala kwaya kubwa kubwa.
Au tu tunaweza tukaangalia katika kitabu kile cha Yohana, Yohana ni Yohana 4
24.
Yohana 4:24 anasema
Saa ipo nayo yaja
ambapo wala hamtasalia katika wala Yerusalemu.
mlima huu
Anasema Yohana 4:20 na nitaanzia 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake ni kwamba saa yaja na saa ipo ambapo waabudu wa kweli hawataabudu katika mlima huu, yaani ule mlima wa Yakobo, wala katika milima, wala katika nini, katika Yerusalemu. Je,
katika kanisa la Magomeni,
katika kanisa la Magomeni. Je, ilipofika muda sasa wa kutoka Yerusalemu na kuacha kuabudu katika milima, walipaswa kuabudu nini? Katika roho na kweli. Na wewe unapotoka katika kanisa la SDA unapaswa kuabudu kwa utaratibu upi? Katika roho na kweli. Unaabudia wapi? Tunaangalia mfano kule kule walipotoka, waliabudia wapi? Manyumbani.
Sio manyumbani, nyumbani hapo bado kuna amani. Mapangoni, kwenye milima ya Piedmont ndipo Waldenses waliabudu. Yaani kwa kukimbia kutoka kwenye mateso ya upapa, anasema ile milima waliona kwamba ni nini? Ni Sayuni kwao. Anasema magugu ya wakati huo yatakuwa yamefanyizwa na akina nani? Waovu waliobaki wote ulimwenguni ambao bado wangali hai, hasa sinagogi la Shetani ambalo ni magugu makubwa na mawakala wa Ibilisi, kwa sababu wanasema kuwa ni Wayahudi au wanasema kuwa ni masalio wa kweli wa Mungu, lakini wanadanganya. Wao sio kanisa la masalio au watu kabisa, lakini ni watu bandia wanaodanganya. Anaandika katika ile Writings ukurasa 124 na 282 juu ya viongozi wa sinagogi la Shetani kwamba wachungaji hawa wa uongo hawatateswa tu kwa pigo moja au mawili kati ya yale saba, lakini watayahisi yote na mateso yao kwa njia ya haya mapigo yatakuwa na maumivu mara 10 zaidi kuliko ya watu wao waliopotea. Haya magugu machafu kuliko wote Yataongozwa kuabudu chini ya miguu ya watakatifu na watakuwa watu wa mwisho kati ya waovu kufa. Naona hili sinagogi la shetani au kanisa linalodai kuwa ni SDA, anasema waovu wale ndio watakuwa watu wa mwisho kufa, ili waabudu mbele ya miguu ya nini?
Kufa.
Ya watakatifu.
Na hata mtumishi wa Mungu nabii anasema kwamba kutakuwa na njaa ambao haijawahi kutokea toka dunia ifanye nini? Itoke ianze kuwapo. Watu watatoka mashariki hadi magharibi, kaskazini mpaka kusini, wakitafuta chakula, na si chakula hiki chakula, bali neno la Mungu. Lakini hawatafanya nini? Hawatakipata. Neema kwao itakuwa imekwisha kufungwa. Ndipo likatakapotimia neno la Yesu kwamba atakapofika kutakuwa na watu watakaomuuliza, Bwana, kwa jina lako tulitoa nini? Pepo. Kwa jina lako tulihubiri. Yesu ataambia, tokeni kwangu ninyi sikufanya nini? Sikuwajua. Na sisi tunaohubiri hapa, ikiwa tu tutafanya kama hayo, yani tunahubiri leo, tukitoka hapa nini? Tunaenda Babeli, yatatukuta, lakini hatutaki yatukute. Ndio maana tumesema kwamba hapa ni utakatifu juu ya nini? Ya utakatifu. Mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo nini? Mtakatifu. Nawe tunakualika pamoja ili tupate kujongea pamoja kwenda mbinguni.
Haya, anasema unaona, kadri unavyojitapa zaidi na dini ndivyo adhabu yako itakavyokuwa kubwa. Kundi hili ni la akina nani ambalo hufanyiza sinagogi la shetani? Anasema katika Word to the Little Flock ukurasa wa 12 kwamba kundi hili limeundwa na wale wanaojiita Waadventista ambao wamekengeuka na walikuwa wametupilia mbali ukweli wa Mungu na kuchagua giza badala yake. Kwa kama kuna wakati bado uliobaki, ninawaomba wachungaji katika kanisa na taasisi zinazojitegemea au huduma kuamka, kusimama kwa ajili ya Mungu na ukweli wake kwa ujumla na kujivuna wenyewe kutoka katika kanisa lililoharibika. Wakati karibu unakwisha.
Naam.
Sasa baadhi bado watakataa kukubali kwamba hatua za uvunaji, kutenga ngano kutoka katika magugu na kadhalika, tayari zimeanza na zinaendelea sasa hivi na zitaendelea mpaka rehema itakapofungwa. Hawa wataendelea kuamini na kufundisha uongo mkuu wa kuweka mambo baadaye na kuahirisha mavuno na kutenga ngano kutoka katika magugu kuwa tu baadaye, na roho zenye utiifu zitaendelea kudanganywa. Ni kwa watu kama hawa ndiyo ninanukuu ushuhuda ulioandikwa karibu zaidi ya miaka 100 iliyopita. Barua ya 12 ya Agosti 22, 1892, ukurasa wa 3. Last Day Events ukurasa wa 90. Nisomee hiyo nukuu.
Anasema kadri ambavyo tabia inajengwa, wanaume na wanawake watachukua sehemu zao kwa mazingira tofauti yaliyoletwa kuwa juu yao, ndiyo yatakayowaongoza kufunua roho ambayo inawabidisha katika kutenda. Kila mmoja atadhihirisha tabia ya mganda ambao anajifunga mwenyewe. Ngano inafungwa kwa ajili ya ghala ya mbinguni. Watu wa kweli wa Mungu kwa sasa wanajiondoa, na magugu yanafungwa katika matita kwa ajili ya kuchomwa. Nafasi za mahali pa kusimamia zitachukuliwa.
Kwa hiyo watakatifu wanaondolewa, wanajifunga katika nini?
Naam.
Miganda, matita matita.
Matita yao.
Waovu wanabaki kudanganyana. Matengenezo ni humu humu ndani. General Conference ni sauti ya Mungu, hili ndilo kanisa, nao watachomwa moto kwa sababu wamechagua hivyo. Asema tafadhali usiamini uongo huu mkuu wa mambo ya baadaye ambao unaondoa siku ya mavuno na kutenga ngano kutoka katika magugu kuwa tu wakati wa baadaye, kwa sababu mavuno na kutenga ngano au vitu vya thamani vya Mungu kutoka katikati ya kanisa la Kiadventista vinaendelea sasa hivi. Tunaamua wenyewe ni katika mganda upi tutakuwa tunajifunga wenyewe, ama ngano au magugu. Ellen White alikuwa na njozi ya wakati huu hasa ambao tunaishi ndani yake, na anaandika. Hebu nisomee hiyo njozi katika Early Writings ukurasa wa 69.
Anasema Bwana alinionyesha kwamba Kazi kubwa lazima ifanyike kwa ajili ya watu wake kabla hawajaweza kusimama vitani katika siku ya Bwana. Nalielekezwa kwa wale ambao wanadai kuwa Waadventista lakini wanaokataa ukweli wa leo. Na nikaona ya kwamba walikuwa wanatoka katika ukweli na kwamba mkono wa Bwana ulikuwa katikati yao kuwagawanya na kuwatapanya sasa katika wakati wa kukusanya, kusudi vito vya thamani kati yao ambao kwa nyuma walikuwa wamedanganywa waweze kufunguliwa macho yao kuona hali yao halisi. Na sasa wakati ukweli unapoletwa kwao na wajumbe wa Bwana, wanakuwa wamejiandaa kusikia na kuona uzuri wake na uwiano na kuondoka kutoka kwa washirika wao wa awali na makosa, kukumbatia ukweli wa thamani na kusimama mahali ambapo wanaweza kueleza nafasi yao. Unaweza ukaangalia pia Early Writings, maandiko ya awali, ukurasa ni 261 na Review and Herald volume 3 ukurasa ni 169 safu ya pili.
Asante. Hiki ndicho kwa dhahiri tunaona kwa sasa hivi. Ujumbe wa malaika watatu na ujumbe wa mavuno wa Ufunuo 18 sasa unatolewa kwa Kanisa la SDA kupevusha shamba, kutenga magugu na ngano katika makundi mawili ndani ya kanisa na kuvuna ngano iliyofungwa katika miganda au jamii za watu wa Mungu kutoka katika kushikamana kwao katika shamba lao au kanisa, kusudi kwamba waweze kuwa na nafasi ya kuokolewa katika ghala la Mungu. Ni nini unakwenda kuwa uamuzi wako? Kama ukichagua kubaki ndani ya kanisa au ndani ya shamba, umeamua hatima yako ya milele, kufungwa kama magugu na kuharibiwa, kwa sababu ni ngano pekee ambayo inavunwa na kutengwa kutoka shambani ambayo ina nafasi ya kuokolewa. Ni ngano tu ambayo ilitoka katika shamba lake na iliyofanikiwa kutokana na hatua ya kupurwa na kupepetwa, ikithibitisha yenyewe kuwa viini vya kweli vya ngano ambayo itaokolewa mwishoni katika ghala ya Bwana wao. Tendo hili la kupura na kupepetwa halitakuwa rahisi, lakini ni la muhimu sana kwa ajili ya wokovu. Unajua kupurwa?
Yeah.
Unapitisha kwenye adha na mateso, pigwa pigwa mpaka unyooke, si ndio? Ehe, sema hao ndio watakaofaa, kwa sababu makapi yote, uchafu wote na vitu visivyo na thamani ambavyo vimezingia kiini cha kweli cha ngano lazima vitengwe na kuondolewa mbali.
Bali.
Nisomee Testimonies for the Church volume 3 ukurasa 115.
Anasema majaribu ambayo kwayo Wakristo wanawekwa katika sononeko, dhiki na kutukanwa ni njia ambazo zimewekwa na Mungu ili kutenga makapi kutoka kwenye ngano. Majivuno yetu, ubinafsi, tamaa zetu za uovu na kupenda anasa za ulimwengu lazima vyote vishindwe.
Ehe.
Kwa hiyo Mungu hututumia adha kutupima na kututhibitisha na kutuonyesha kwamba maovu haya yapo katika tabia zetu. Tunatakiwa kushinda kwa njia ya nguvu zake na neema, kusudi tuweze kuwa washirika wa asili yake ya uungu, tukiwa tumeepuka uharibifu ambao uko ulimwenguni kwa ajili ya tamaa, kwa njia ya tamaa.
Kwa njia ya tamaa.
Maana dhiki yetu nyepesi, Paulo anasema, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Dhiki, misalaba, vishawishi, adha na majaribu yetu mbalimbali ni watendakazi wa Mungu kutusafisha sisi, kututakasa na kutustahilisha katika kukaa katika gara ya mbinguni.
Asante. Kwa hiyo baada ya kutoka shambani, shetani atafanya chochote na kila kitu kukuangusha na imani yako, kujaribu na kukufanya usiokolewe ndani ya ghala. Wakati ambapo ngano ilikuwa katika shamba, mambo yalikwenda kwa urahisi, lakini mara tu ilipotengwa kutoka nje, mambo yalikuwa magumu na macho mengi ya ngano yalionyesha yenyewe kuwa tu matupu na makapi yasiyofaa. Yalitoka kwenye kiwanja cha kupulia na kupeperuka kutoka katika jamii ya ngano. Lakini Dada White anatushauri sisi na kusema, Barua ya 16F ya Mei 9 ya mwaka 1892, manuscript release namba 995, ukurasa wa 8 na wa 9. Nisomee hiyo.
Anasema Shetani ameweka mawakala wake wasiolala njiani ili kupotosha njia ya kiroho ya kila roho.
Ya kila roho.
Nitairudia. Shetani ameweka mawakala wake wasiolala njiani ili kupotosha njia ya kila roho. Kristo amewatia moyo wafuasi wake kutoshurutishwa kwa nguvu, kugandamizwa, kutumia njia rahisi kupita. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Sanamu zinazopendwa kukumbatiwa zitatakiwa kutupiliwa mbali, na dhambi ambazo zimeendelezwa, hata kama inakaribia kung'oa jicho au kukata mkono wa kuume. Omboleza. Lazima upate njia ya kupita katika majeshi kabisa ya kuzimu ambayo yanakupinga kupita. Kila nguvu ya roho lazima iamshwe kulainisha njia ya kupita na kuunyakua ufalme kwa nguvu. Yesu ametoa njia kwa kila dharura. Yeye pamoja na uzoefu wake ataumba mazingira kwa ajili ya nafsi yako. Anafunga mlango na kuileta nafsi katika uhusiano na wafaraga pamoja na Mungu. Na roho yenye uhitaji inatakiwa kusahau kila mtu na kila kitu isipokuwa Mungu. Shetani
Utaongea
ataongea naye, lakini ongea kwa sauti ya Mungu.
sauti, ongea kwa sauti na Mungu.
Ongea kwa sauti na Mungu na ataondolea mbali wingu la kuzimu la shetani. Wakiwa na mioyo ya shukrani, unyenyekevu na iliyopondeka, watatoka wakisema, utu wako umenifanya mkuu. Mtafutaji wa dhati hutoka katika mkutano na Mungu akiwa tajiri na uhakika wa upendo wake, na kwenda mbele kutoa sala ya mbinguni popote anapokwenda. Anaweza kuongea juu ya haki ya Kristo, anaweza kuongea juu ya upendo wa Mungu kwa ustahiki. Ametumaini na anajua Bwana ni mwema.
Asante. Ni nini kimetokea kwa hii ngano au mtu anayeelezwa hapa? Amesafishwa na amehifadhiwa katika nyumba ya ghala. Sasa ni nini kinawakilisha ghala hili au kilindo ambapo viini vyote vya ngano vinapata hifadhi yao ndani ya milango yake iliyo wazi na kutunzwa kutoka katika dhoruba na tufani? Review and Herald volume 3 kurasa 97 safu ya 3. Hebu nisomee hapo.
Anasema roho zinatakiwa kukusanywa kama miganda kwa Yesu Kristo.
Ehe, kwa hiyo zinakusanywa kwa ajili ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Yeye ndio ghala la kutunza nini? Roho, si ndio?
Naam.
Yesu mfalme wetu wa rehema na aliyebarikiwa na Mwokozi, akiwa na mikono yake iliyonyooshwa akisubiri kulinda viini vya thamani vya ngano, huwakilisha ghala. Wao ndugu zangu na dada, ndiyo maana kuvunwa kutoka katika kanisa ni muhimu sana, kwa sababu ni ngano ile tu inayotoka katika shamba iliyo na nafasi ya kuokolewa na kuhifadhiwa katika ghala, na ndivyo ilivyo kwetu leo. Na watu watatoka nje wakikaza macho yao na matumaini juu ya Kristo, haki yake na uzima wa milele pamoja naye, na kupitia katika kazi ya kusafisha kwa ushindi, wakithibitisha kwa ulimwengu mzima kwamba Kristo hakufa bure kwa ajili yako. Asema, je, uamuzi wako utakuwa upi? Uzima wako wa milele na hatima yako ya milele imejengwa juu ya uamuzi wako. Wakati sambamba na kipindi cha mavuno karibu kitakwisha. Tafadhali, hebu usiruhusu maneno haya yakatumika kwa maisha yako, kwa sababu hukuamua haraka kiasi cha kutosha, bali ulibaki ndani ya kanisa bila kuvunwa na kuokolewa. Nisomee hiyo Yeremia 8:20. Hayo ndio yatakuwa maombolezo ya wale wanaobaki wapi?
Yeremia 8:20
Huko SDA.
inasema, mavuno yamepita, wakati wa hali umekwisha, wala sisi hatukuokoka.
Ehe. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalumu, ujumbe maalum wa kweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja?
Ni vigumu.
Unaposema toka toka huko, unaona kwamba aha, nao sijui toka huko, ndivyo malaika wanaagiza katika Ufunuo sura ya 18 kwamba waambie watoke wapi? Kwenye kanisa lao.
Babeli.
Hiyo imeshakuwa Babeli. Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyu ni mjumbe wa Mungu anasema. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa.
Watakataliwa.
Christ's Object Lessons ukurasa 294 na 304. Hata ukifuata huu ujumbe alafu ukathibitisha kutofaa, Mungu anakutema. Unachotakiwa ukisha kuja huku, natakiwa kusimama kwenye mstari, yaani dhambi na wewe iwe kama kaskazini na kusini.
Tembea.
Anasema kusimama katika kutetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Hebu toa wito wa ubatizo bwana, tunataka watu wanaohitaji ubatizo.
Na tunatoa wito kwa wale wanaobatizwa, wale wanaohitaji kubatizwa ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa muda sasa. Ni masomo mengi sasa yamepita, na leo tuko somo namba 100 na ngapi? Na 4C.
104 C.
Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2:38 tunapata hapa maneno ya Mungu yakiwa yanasema hivi. Matendo ya Mitume 2:38 anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kama unahitaji mvua za masika, yaani kumwagiwa Roho kwa kipimo kisicho nini? Kwa kipimo kisichoelezeka. Kwa wale ambao wamekuwa ndani ya kanisa la Wasabato, nikisema kwa mvua za masika wanapata kunielewa. Kwa wale ambao si wa kanisa la Wasabato au ni wachanga katika kanisa la Wasabato, tunapozungumzia mvua za masika ni kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa kanisa litakalokuwa hapa duniani katika kipimo kisicho cha kuelezeka. Sasa ili upate kumwagiwa na kupokea Roho Mtakatifu, ili upate kusimama katika wakati wa taabu mkuu ulioko mbele yetu, kama inavyozungumza Danieli 12:1, ni lazima utubu na kufanya nini? Na kubatizwa katika jina lake Yesu upate ondoleo la dhambi, ndipo upokee Roho Mtakatifu. Hivyo tunatoa wito, tunakukaribisha. Maji yako tayari, watumishi wako tayari. Kipi kinakuzuia usibatizwe? Kipi kinakuzuia usiingie katika ufalme wa Mungu?
Tunakukaribisha katika jamii ndogo, kundi dogo, watu waliojikana nafsi. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya nani? Ya Yesu. Tunakukaribisha na Mungu akubariki unapochukua maamuzi.
Asante. Ninatoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka sura ya 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya fedha ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Leta zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha. Ghala ni mahali unapofundisha ukweli, sio kwa unakofundisha hekaya na sijui mke wangu mrembo, sijui na gari nzuri, sijui nimesoma na degree.
Na akimaliza hapo wanampa hela kale na mkeo.
Haya. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi mpaka kesho. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako. Tunakuomba Bwana ukatutakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ili tukapate kuwa weupe hata zaidi kuliko theluji. Halafu utumwagie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tangu leo tukatoke na kwenda kila mahali tukiutangaza ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.